Jina naitwa Alfred Mregi, ni kamishna wa kodi za ndani Mamlaka ya Mapato Tanzania. Namwakilisha kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Bwana Yusufu Juma Mwenda. Tumekutana hapa jioni ya leo kwa ajili ya kutengeneza programu moja ya kuhamasisha walipa kodi na Watanzania wote wanaofanya biashara kuweza kulipa kodi kwa hiari. Eneo hili tumelichagua kwa sababu vijana waliokuwa wanalifanya tukio hili wamekuwa wakifanya katika maeneo ya fukwe. Kwa hiyo tuliwatafutia eneo ambalo ni maalum na rasmi linaloendana na mazingira yao, lakini kusudi kubwa ilikuwa ni kufikisha ujumbe kupitia event hii ambayo wameionyesha hapa leo. Kwa hiyo tunachowahamasisha Watanzania ni kulipa kodi kwa hiari wanapouza bidhaa ama huduma, wakumbuke kutoa risiti zilizo halali zinazoendana na gharama iliyolipwa na mlaji wa huduma au bidhaa zao. Lakini kwa upande wa wanunuzi, wanapokuwa wanunua bidhaa hizo ama huduma, wao wana wajibu wa kudai risiti, na wanapodai basi wahakiki thamani ya fedha walizozilipa kwenye huduma hiyo iwe ni sawasawa na kiasi walichokitoa mifukoni mwao. Hii ni namna moja ambayo walaji wa bidhaa ama huduma wanaweza wakachangia maendeleo ya taifa lao kupitia kipengele cha kodi. Lakini tumehamasisha mambo mengine ambayo ni ya msingi katika ulipaji wa kodi. Kulipa kodi ni uzalendo, na ukiondoa uzalendo unaweza ukajikuta unakwepa kulipa kodi, jambo ambalo tusinge pendelea Watanzania walifikiria, kwa sababu kodi hizi ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Barabara tunazoziona zikijengwa, mashule, watoto wetu wanakwenda mashuleni wanasoma kwa kugharamiwa na serikali, ni kodi inayokusanywa kutoka kwa wafanyabiashara ndiyo inayosababisha serikali iweze kutoa hizo huduma pasipo kuwagusa wazazi kuchangia gharama za shule. Lakini pia huduma za hospitali tunazoziona, madawa yanayoonekana kule, kujenga vituo vya afya, yote haya yanatokana na ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunalenga kila Mtanzania atambue wajibu huu na afanye nafasi yake ya kuweza kulipa kodi kupitia huduma ama bidhaa anazokuwa anaziuza. Lakini kwa upande mwingine pia tulikuwa tunawahamasisha Watanzania kuhakiki bidhaa wanayoitumia, wasije wakala bidhaa ambayo si sahihi na ikaleta madhara kwa afya zao. Lakini si tu kuleta madhara kiafya, kwa kufanya hivyo unapokula bidhaa ambayo imekwepa kodi, matokeo yake ni kwamba unafinya wigo wa kukusanya kwa kodi hiyo. Kwa hiyo unainyima nafasi serikali kutekeleza wajibu wake, kwa sababu mapato mengine yanakuwa yamepotea. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha kutumia mfumo wetu wa Hakiki Stamp ili wale ambao wanazalisha bidhaa zinazotumia stampu basi waweze kuhakiki bidhaa hizo kabla hawajazitumia. Zipo bidhaa nyingi ambazo zinatumia stampu, zipo za spirits, zipo bia, kuna maji, kuna juisi na kadhalika. Kwa hivyo bidhaa yote hiyo unaweza ukatumia app ambayo iko kwenye simu yako ina Hakiki Stamp, ukaihakiki na kuthibitisha kwamba unakula bidhaa iliyo halali. Kwa unajiepushia madhara, lakini pia unakuwa umeichangia serikali mchango wa kodi na hatimaye kuweza kuiwezesha kutimiza wajibu wake wa kuiletea wananchi maendeleo.
Mimi naitwa John Mtajwa, ni mlipa kodi na mwananchi wa kawaida. Kwa ujumla tunawashukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa elimu ambayo wanaitoa sasa hivi kuhusiana na masuala mazima ya ulipaji wa kodi. Unajua huko nyuma kidogo wenzetu TRA walikuwa mbali na wananchi. Mwananchi alikuwa akisikia TRA ndio kwanza anakimbia anafunga duka. Lakini kwa elimu hii ambayo wanaitoa sasa kutoka kwenye ground root kwa watu wa chini wa kawaida, tunaamini sasa wigo wa uelewa wa kodi kwa wananchi utaongezeka na wananchi watawiwa kulipa kodi kwa hiari. Kwa wale ambao ni wamiliki wa kampuni wanajua nini wanapaswa kufanya. Kwa uelewa huu mpana, mimi naamini Tanzania yetu itaendelea na wigo wa ulipaji kodi utaongezeka kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.